Hii ni Mtoro TV.
Leo tulikuwa na kikao katika kuzungumzia mradi ambao tunataka tuanzishe katika wilaya ya Kinondoni ya hospitali ambayo itakahudumia watoto na wazee, tukitaka na kuwajumuisha kina mama pia. Na tulikuwa tunajaribu kupanga mikakati ya kuifungua hospitali hii katika wilaya ya Kinondoni maeneo ya Mbweni ili iweze kuwahudumia. Kwa hiyo kikao hichi kimekutana kujadili utaratibu mzima utakaoendeshwa katika wilaya na makubaliano ambayo yatafikiwa kati ya wilaya ya Kinondoni na wenzetu ambao tumekubaliana nao kwa pamoja katika ufunguzi wa hii hospitali. Na tunategemea kwamba hospitali hii itafunguliwa si muda mrefu, kwa kuwa baada ya kupatikana kwa majengo wameshapatikana madaktari, na sasa tuko katika kutafuta uwezo tu wa kuanza kupata vifaa muhimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Yakub bin Rajab Wapingizi, Sheikh wa kata ya Msasani, pia ni Sheikh wa baraza la masheikh la wilaya yetu ya Kinondoni. Kuhusu jambo letu la leo hili ambalo tumekutana hapa, kwanza ni kisheria, kikatiba tuko sahihi kabisa, hatujakosea, na tumekuja kujadiliana kuhusu uanzishaji wa dispensary katika wilaya yetu ya Kinondoni, na hilo eneo liko tayari, naona Mungu akijali tutakuwa pamoja katika kulianzisha. La pili, tuna Yahya Foundation. Ya Foundation imetuelezea tunataka tufufue usomaji wa Qur'ani katika wilaya yetu, na kweli watoto wapo, lakini sasa hatuna kitu hicho, lakini Mungu akijali, kwa sababu kipo, basi na imani kwamba katika wilaya yetu ya Kinondoni tutapata vijana wazuri wasomaji wa Qur'ani ambao watatuwakilisha pia katika mkoa mpaka wilaya mpaka nchi, nje ya nchi, kwa sababu vijana wapo Kinondoni na vijana wazuri, lakini hatuna chombo. Kwa hiyo Sheikh Yahya, Mungu akijali vijana wako katika taasisi hiyo, Mungu akijali tutakuwa sawa.
Labda kwanza nianze kumshukuru Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, ambaye yeye toka alipoingia kuwa Mufti wa Tanzania alianza kushirikisha watu wenye maarifa tofauti tofauti. Hakuangalia umri, hakuangalia unatoka wapi, cha msingi uwe una uwezo wa kulisukuma hili jambo mbele. Amekwenda mbele zaidi, yeye hata dini kwake sio kikwazo, ili mradi kama kuna swala la maendeleo yeye hana tabu. Kwa hiyo alitupa changamoto kwenye wilaya na hasa wilaya ya Kinondoni, tulikuwa tumeona kama tumemaliza, kumbe ndio tunasinzia. Kwa hiyo ameleta kila wilaya kuanzisha mradi, na ule mradi amesema yeye mradi wote utakaoanzishwa katika wilaya hilo ni jambo lake yeye. Kwa sisi tumekaa tukajadiliana na viongozi wenzangu, tukaona tulete huu mradi ambao utawasaidia watoto wasiojiweza au wenye mahitaji maalum, lakini pia tuna wazee wetu ndani ya baraza na hata nje ya baraza, na sio lazima tu wawe Waislamu, watu wote ambao tutaona kwamba wanaweza kusaidiwa na mradi huu. Kwa hiyo kama tulivyosikia, huu mradi hawa watakuwa hata ikibidi watakuwa wanatibiwa bure, watapata matibabu bure, lakini kama kawaida watu wao wanatoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima, lakini pia watatoa msaada kwenye mradi huu ili hawa watoto yatima na watoto wasiojiweza wawe wanaweza kupata matibabu pasina malipo. Tutaimarisha afya zao, tutaongeza uwezo wao wa kufikiri na wa kiafya. Baada ya hapo tutafikia malengo yetu ya kiimani, kwa sababu tuko hapa duniani kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa sababu ya kutekeleza imani yetu na lengo la sisi kuwepo hapa duniani. Ni kweli, unajua ukisema kwamba kwa sababu hospitali tumeifikiria iwe Mbweni, kwa hiyo labda kutakuwa kuna changamoto ya watu kwenda. Wilaya Kinondoni ni kubwa, inakwenda mpaka Bunju. Kwa hiyo usije ukawa umesimama Kinondoni B, wewe ukadhani Kinondoni maana yake ipo Kinondoni mjini. Hapana, Kinondoni kabla ya hapo ilikuwa hata kupita Ubungo pia ni Kinondoni. Kwa hiyo sisi tumeiweka kwa sababu ya urahisi kwamba tayari tumeshakuwa tuna majengo na mwenye majengo ameridhia tuanzie pale. Kwa hiyo itatusaidia sisi sehemu ya kuanzia, wanasema stepping stone. Baada ya hapo kama kuna haja sasa ya kuweka kituo kidogo katikati ya mji tutafanya namna hiyo, lakini tusione location ya majengo ndio ikawa kikwazo ya sisi kutokutekeleza mradi huu.
Kwa jina naitwa Sabra Yahya Hussein, ni mmoja wa watoto wa marehemu wa Sheikh Yahya Hussein ambaye pia ni mwakilishi wa Sheikh Yahya Foundation. Kwa swali ambalo niliulizwa ni kwamba hivi, si kwamba tu taasisi zingine kwamba hatutoshirikiana nazo wala nini, tutashirikiana nazo inshallah, lakini tumeanza na BAKWATA kwa sababu BAKWATA ndio chombo kikuu Ni chombo kikuu ambapo hata mufti wetu ndio anatokea pale. Lakini taasisi zingine zote zisione kwamba tumezitenga, hapana. Tuko nazo na pia tutashirikiana nazo bega kwa bega. Lakini tunaanzia na BAKWATA kwa sababu viongozi wetu, mashehe wetu wote wanatokea pale. Na pia vile vile tumefanya hivyo tupate mwongozo kutoka kwao kwenye masuala ya kidini na mambo mengine mengi inshallah.
Labda tufahamu pia, tumeona mmetambulisha kuhusiana na swala zima la mashindano ya Qur'an. Ushindani sasa hivi umekuwa kubwa.
Ndio.
Kama nyinyi ndio mnaanza, mmejipangaje hasa kwa ushindani huu? Lakini pia kuna swala la zawadi kulalamikiwa kwa taasisi mbalimbali, labda na nyinyi mmejipangaje ili kuepuka yale malalamiko?
Ndio. Asante. Kwa swali ambalo ulilouliza, ushindani tunajua upo. Lakini kwa kuwa hii taasisi ya Sheikh Yahya Foundation japokuwa ilisimama kidogo, lakini inasikika na inajulikana kwamba ndio taasisi ya mwanzo iliyoanza kwenye kusimamia mashindano ya Qur'an. Kwa hiyo kama tumeiamsha sasa hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, itafanya kazi na ushindani utakuwa ni mkubwa, kwa sababu tuna wasomaji wetu ambao wa marehemu Sheikh Yahya Hussein wapo na wengine wapo ambao pia tutawafundisha mahadhi yale aliyokuwa anayafanya mwenyewe mzee ya tajwidi. Kwa sababu baba yetu Qur'ani yake ilikuwa ina tofauti kidogo, ilikuwa ina mahadhi fulani hivi. Ndio maana ilikuwa tajwidi yake ilikuwa ni tamu. Kwa hiyo hiyo italeta tofauti kidogo na taasisi zingine. Na kwenye masuala ya zawadi za hapa na pale, ni kweli kuna matatizo ya malalamiko ya hapa na pale, lakini sisi kama Sheikh Yahya Foundation, kwa sababu ili ni jambo la khairat na ni jambo tunamwenzi baba yetu na tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa upande wa zawadi tutalisimamia, hasa pia kwa upande sisi wa wanawake tutalisimamia, litaenda vizuri bila malalamiko yoyote, sawa kwa sawa, kwa sababu pia tunamuogopa Mwenyezi Mungu, ili tu jambo liende sahihi, na baba yetu huko alipo anatutizama, anataka jambo liende sawa sawia. Asante. Kwa yote haya natoa shukurani na nimefurahi sana kukutana na baraza la mashehe wetu wa BAKWATA. Mimi kama mwakilishi wa familia ya Sheikh Yahya Foundation, vile vile mimi ni mwana JUWAKITA, niko BAKWATA JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Kwa hilo pia linanipa mwamko na linanipa msukumo zaidi wa kuweza kufanya hili jambo na kulisimamia. Inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tuwezeshe jambo hili la kheri tuweze kulifikisha na kulisimamia kwa uadilifu. Asanteni sana, nashukuru.
Hii ni Mtoro TV.